Mimi ndo naondoka, nishajiandaa naondoka zangu kwa dadangu.
Hivi mke wangu, unataka nikufundishe nini? Kila siku mke wangu nakwambia, basi jistiri. Eh? Kumbuka wewe ni mke wa nani? Hivi unaleta picha gani hapa ikiwa mtaa mzima wanajua mimi shehe WAKUTUBU, natulia na maadili na nawafundisha watu kila siku maadili. Je, napata wapi ujasiri wa kuwafundisha watu nje lakini ikiwa ndani kwangu mimi ananishindwa? Hebu tazama ulivyovaa mke wangu. Umevaa suruali. Hujastiri, nywele zako zipo nje. Hiyo ni nini?
Kwa mimi ni mke wa nani?
Hey.
Kanioa nani? Niko na nani hapa? Mbona unaongeongea tu bla bla. Wewe umenikutaje voneo? Umenikuta hivi hivi? Kama umeshindwa kunibadilisha ulivyokuwa umenitongoza mwanzoni, utanibadilisha hapa nilivyo? Umenikuta hivi utaniacha hivi. Mimi ndo naondoka. Utake usitake ndo naondoka hivyo.
Mimi nadhani mke wangu tunabishana. Ila kitu ambacho wewe ukielewi mke wangu, basi jistiri. Mimi mtoto wa kiume, mimi naelewa macho ya watu yapoje. Hebu tazama mke wangu, wewe Mwenyezi Mungu alivyokubariki, mashallah, wenyewe tunakwambia. Kidogo angalau umepewa kijungu mke wangu. Haya leo unatoka huko vijana wenyewe walivyokuwa vile inakuwaje? Lakini kama ungetokea umepiga baibui mpaka mtu aje kugundua kazi.
Umemaliza. Hivi nikuulize swali. Mimi nilivyovaa hivi, lisuruali lote hili, sijabana sehemu yoyote. Haya unataka nivae nini? Magunia? Au unataka nivae nini? Mabaibui? Yaani unataka nijifiche ili iweje yani?
Wewe umenigeuka kwa sababu wewe tulivyokubaliana mimi na wewe kipindi nakutongoza ukasema mimi nitabadilika. Leo unakuja hapa unashindwa kubadilika vipi?
Hata nikivaa mabaibui si manini, siwezi kuwa malaika kamwe. Upo? Yaani hata nikisema nivae nini ile, si nikabu, si vitu gani? Mabaibui mpaka miguuni huku, siwezi kuwa malaika hata siku moja. Umenikuta hivi, utaniacha hivi hivi. Siku nikiamua kubadilika, nitabadilika, ila huwezi kunibadilisha kamwe.
Mimi mwenyewe bwana nina wivu, mimi bwana mwanadamu nimeumbiwa wivu. Mimi lazima niwe na wivu nikuangalie, mimi nikikuangalia mke wangu watu wakikuona vinywele hivyo wanakutamani. Mtu akikuangalia mke wangu kama anavyokuambia Mwenyezi Mungu mwenyewe, kipindi anakuumba aliangalia kaka udongo nifanye nini akakaweka hapo nga. Haya sasa. Akakupatia. Haya Mungu akakupatia mimi bwana si shehe nimepewa pasha WAKUTUBU umepewa huyo. Ah, anashindwa. Mali inaliwa, mali ya shehe inaenda inaliwa. Mimi bwana naogopa vijana.
Yaani wewe umenikuta niko hivi na nitabaki kuwa hivi hivi. Kwa hiyo basi siku nikiamua kubadilika, nitabadilika na naondoka.